Imekuja kama kitu tu bila kutegemea. Kwa hiyo nimeanza kama naibu waziri kidogo, baadaye nikaambiwa waziri wa nchi TAMISEMI, muda kidogo nikaambiwa waziri mkuu. Kwa hiyo nikafikiri tuache zawadi gani kwa wananchi ambako nimetoka. Ndio kisa cha kutafuta idea hiyo ya kujenga shule. Na nataka niwashukuru sana, maana balozi wa China walitusupport sana. Japan walitusupport sana. Mamlaka ya elimu Tanzania walitusupport sisi. To NS, no, National Housing walitusupport vile vile. Okay? Kwa hiyo nikawa nimefikia kujenga kile mnachokiona. Na mimi bado nilikuwa na ndoto hiyo kwamba basi madam nakaribia karibu kumaliza kosi mwishoni ikawa tuna nguvu sana kuweza kumaliza ndoto yote, yote kamili. Lakini tukasema watakao kuja kuchukua wataimalizia tu. Sehemu kubwa tulikuwa tumeshaifanyia kazi kubwa sana. Sasa baada ya kuikamilisha ilipofika ndio ikaanza sasa maoni, mawazo, kila anayepita hapa anasema haiwezekani. Haiwezi kuwa shule ya msingi jamani. Huko hatuna taasisi ya elimu kubwa hata kidogo. Hivyo mwezi kumpata tukageuza hii ikawa taasisi ya elimu kubwa. Hiyo shule ya msingi tukaendelea kuiboresha pole pole. Sasa mmetengeneza madudu hapa sasa hiyo shule ya msingi yenyewe nikasema lakini kweli inawezekana hii ikawa changamoto kubwa namna ya kuihudumia, namna ya kuhakikisha inabaki na kiwango, kwa sababu tulitumia kiwango kikubwa mno kwa ndoto niliyokuwa nayo. Kwa mwanzo tulifikiri tutafute basi chuo cha kitakachotoa waganga, wauguzi, wafamasia na wengine. Lakini tulipoomba wizara, wizara ikasema hapana, kwa sababu wamepewa jukumu jingine la kuboresha vyuo vilivyopo sasa hivi, kwa hiyo wasingependa kuongeza nyingine. Basi tukasema bado hatujatoka. Ilikuwa ni elimu, lakini elimu kwenye ngazi ya juu kidogo. Baadaye ndio tukahama sasa kusema sisi ni wakulima, tunafuga, tunavua samaki, tuna mizinga mingi huko na miti ya kila aina, tujaribu SUA. Na bahati nzuri mkuu wa mkoa aliyekuja huyu Bwana Omero ndio aliyenisaidia sana hiyo idea, kwa sababu alikuwa Tunduru na aliona SUA walichofanya. Kwa akasema, mkuu, kwa ukanda huu Kigoma hakuna kitu, sisi wenyewe hatuna kachuo, huku hatuna. Sana sana ni Open University ya kwako hiyo. Na mimi nikasema tena ya kwangu tena wala si ya kilimo wala uvuvi wala nini. Sisi bado tunapiga nadharia zile za madarasani. Pengine hili ni wazo zuri. Ndio kisa sasa cha kujaribu kuzungumza na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Bahati nzuri wakalipokea, wakaja hapa, wametembea, wakaridhika kabisa, wakatuma timu zao, wamekuja wameridhika, hatimaye wakasema bana, tunataka tukabidhi sisi tuanze kazi. Kwa hiyo nikasema sasa tumeshapata silaha nyingine sasa ya kukuza Katavi kwenye kilimo, kwenye ufugaji, uvuvi, kwa sababu utaalamu ule hata wanafunzi wale watakao kuwa mwaka wa pili wa tatu wakisema wanakwenda kufanya elimu ya vitendo, tunajua mnufaikaji wakubwa kwanza atakuwa ni mkoa. Kwa hiyo tumekubali hilo wazo, lakini nilikuwa nikasema sijakosea sana, kwa sababu jambo lenyewe linawiana na kazi kubwa tunayoifanya katika ukanda huu. Na bahati nzuri wakati rais yuko hapa, mmoja amenipigia simu, ndio tukawa tunazungumza juu ya hiyo idea. Sasa niliposema nimwambia nimehama kwenye afya huku kwa sababu alisema ngoja kidogo bwana. Nikamwambia hapana, lakini SUA ameshaichukua tayari. Akasema kama ni kilimo haina shida. Akaibariki pale pale. Kwa hiyo tukawa tumepata sasa nguvu ya ziada kwamba jambo hili ni zuri. Kwa hiyo shule hiyo tumeigeuza sasa itakuwa ni wanaita campus ya SUA ya kilimo, mifugo, misitu pamoja na uvuvi. Mimi nikaomba ingizeni na ujasiriamali kidogo kama inawezekana, sababu nao vijana wengi ambao ningependa waanze kutumia kana nafasi kwa ujasiriamali, madam kachuo katakuwepo karibu. Tarehe 5 mwezi ujao tunakabidhi. Na taratibu zote, mikataba ile na nini tumeshaiandaa, tumepitia, tumeridhika. Kwa hiyo tarehe 5 viongozi wa chuo watakuja hapa tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 5 ndio itakuwa makabidhiano, na wao wakishakabidhiwa wanaingia kazini.